Karibu msikilizaji katika kitabu chetu kutoka maktaba. Leo hii utakuwa nami msimulizi wako Fatia Abedi katika kitabu cha Shetani wa Kibuki. Ukimtazama usoni mwake ameziacha alama. Alama za machozi yaliyokuwa yakimwengaenga na kuanguka tone baada ya tone. Ni mtu wa tabasamu na furaha, ila leo amevunja mwiko wake, ameikana kawaida. Kwake leo ni sawa na mwezi na jua kupatwa. Yeye si mtu wa kite na nongwa. Ni nadra kumwona akinuna au kuinamisha kichwa chake. Leo imekuwa tofauti. Alilala na hamkani, ameamka tafurani na kisirani. Alipoinuka kitandani akajinyongoa. Uchovu ulimwandama na kumtia zohali Fadia. Alipoitazama saa, ilikuwa ni saa 3 juu ya alama. Aliukunja uso wake baada ya kupata masuala kadhaa kichwani mwake. Kisa na mkasa ni jioni iliyopita. Jioni ya matembezi kwenye mji wa kisasa wa Fumba. Safari iliyomtumbukia nyongo hadi akajiuliza, kipi kimenitoa nyumbani? Si bora ningelala tu. Huko ndiko alikokutana na mwanamke aliyeitwa Salata, akaisaliti nafsi yake. Yeye ndiye aliyempa ubuyu uliomuondoa nadhari na hadhari. Bado mabakibaki ya ubuyu huo yaliyouchambwaga moyo wake, kwa kweli hakuyasahau maneno yake. Yalimsimanzisha na kukatili moyo wake. Aliyanukuu kila wakati. Shoga yangu una moyo. Fadia alilikumbuka suala alilopokea kutoka kwa Salata. Naye hakuwa nyuma, akajibu, kulikoni? Mbona tunarushana roho jioni hii? Hapo hapo akapata neno la kusema. Faudhi ameoa. Hapo aliruka juu juu kama amekanyaga msumari, kisha akamaka kwa sauti, nini? Kila jawabu alilopewa halikumtosheleza. Ndipo alipotoa simu yake na kumtafuta Faudhi. Ila la kuwa haliwanwa, simu ilikata mawasiliano. Akanena kwa uchungu, Hamadi kisirani ameshanifungia mawasiliano. Hilo ndilo lililosoza usingizi wake. Akabaki kukodolea macho boriti za mji mkongwe. Usiku kucha aliwaza na kuwazua, kisha nafsi ikapata kiza. Ikampa hamu ya kutimiza mipango yote iliyopangwa na nafsi. Katika mji wake wa dhamira kulikuwa na jambo, nalo ni kumfinyanga finyanga Faudhi na mke wake, kisha amtukane asimbakishe. Aliapa, atanitambua Faudhi. Kulipokucha alitoka kitandani huku akihesabu sana dakika apate kwenda fanya yale aliyoyapanga usiku mzima. Akaingia maliwatoni kuendelea kupanga dhamira yake. Alipomaliza kuoga alirudi chumbani kuendelea kufanya matayarisho. Nafsi yake ilikuwa ikimrudiarudia kwa hoja zilizokosa majibu. Iweje vipi na iwe na itakuwaje? Haiwi na haitakuwa. Kama iwavyo vyovyote vile na iwe. Ila hili halitakuwa. Haitokezei ng'ombe kushindwa na nundu yake. Kwanza kwa uzima na maradhi atasimama na kuanguka nayo. Nundu aliyoibeba miaka na kaka, tokea akiwa ndama hadi sasa amefikia kuitwa dume. Dume lenye uwezo wa kubeba gari, abiria na mizigo yake. Dume linaloelemewa na shehena nzito, kisha lisijali kabisa, lisijali shehena ya mizigo isiyoshudu yake. Litazameni dume lilivyoibeba subira. Hathubutu hata kusema kwii Kwa woga alionao. Na aseme aone, ataonyeshwa kilichomtoa kanga manyoya. Tazameni ujamu na shemere yake inavyong'ang'ania pua yake, haimshughulishi. Haya ndiyo maisha yake, ameshayazoea. Akiyapenda asiyapende, haya ndiyo jaala yake. Kila mtu huvuna alichojaliwa. Shemere imeapa haitomwacha Muhdi. Kutoka kwake ni siku ambayo kisu kitakavyotekeleza uhabithi wake. Kitakapotii amri ya Bwana kuiondoa roho yake pasi huruma. Hiyo ndiyo kazi yake. Fanya na fanya, si ghairi ya hayo. Kipi kama sikutii? Kipi kitamzuia kupita njia aitakayo bwana wake? Haipo. Hii ndiyo kanuni ya maisha yake. Tii bila shuruti. Basi ng'ombe huyo ajaribupo kutaka kupumzika angalau kwa sekunde, papo kwa papo mapigi mazito huselemea mgongoni mwake. Alipomaliza kuwaza, akaisalimia ardhi. Ni kweli kabisa, haya ya ng'ombe ni sawa na ya kwake. Utumwa aliyotumikia si wa kupuuzwa. Huo ndio daraja lake alilolijenga yeye mwenyewe, ndiyo lake, lazima alipite tena peku peku. Daraja la walala hoi hili lilimwacha hoi pia. Hata nafsi yake mwenyewe haikuacha kumsimanga na kujenga mateto kila wakati. Ilibidi kuibuka vita vikali baina ya moyo, nafsi na akili, kila kimoja kikimtupia lawama chenzake. Ikiwa viungo muhimu vya mwili vimefikia hali hiyo, tuulize kwa macho, pua, mdomo, ngozi na sikio vitatii amri ya nani? Akili ilikuwa ikimsusuika Fadia kwa kumwambia, wewe na ng'ombe mna tofauti gani? Ya ng'ombe si yashaonekana, yakasemwa sana na watetezi wa haki za wanyama, yalisemwa sana na makofi yakapigwa pwa pwa pwa. Kuanzia sasa ni kosa kumtesa mnyama. Makofi yakaendelea hivi. Haya makofi yatamsaidia nini ng'ombe? Hilaki na chungu ya mateso ndiyo malipo yake. Na haya makaratasi yaliyosheheni kijio cha watu, tokea lini kuwa mwombezi wa ng'ombe? Hayawani, dhaifu, hafifu, asiyejua thamani yake. Hakuna dalili ya kutambua hilo hadi siku ardhi itakapobiruliwa. Vya juu vikawa chini na vya chini kuja juu. Huo ukawa ndio mwisho wa sauti ya ulimwengu. Lipo tarajio na tarajio lipo na liendelee kuwepo. Tarajio la dhiki huzimuliwa na faraja. Kila chuki huondoshwa na haki na huruma. Chuki ni kama mzoga, mzoga lazima uzikwe, uondoshwe, usionekane kabisa. Yafaa kuangamizwa na moto wenye joto kali. Ila wako wapingao hili. Hao huwa wanataka mzoga usizikwe. Kwao ndiyo faraja ya moyo wao na fahari ya jicho lao. Wengi miongoni mwa watu hudhani mzoga hauna faida. Hata ghibu yangu hujiuliza mara kadhaa, kweli mzoga una faida? Akili wakati mwingine huijibu ghibu. Ndiyo ipo, ni kweli ipo hata kwa kunguru. Kunguru na tai ni wapenzi wakubwa wa mizoga. Hufanya fete kushukuru watupaji wake. Si wao tu, hata fisi hana khiana na mzoga. Umesahau kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka ya kubeba mzoga huo porini? Salala, kumbe hakuna kisicho faida, hakuna chenye hasara pia mia kwa mia. Haya mambo ya mchafukoge yaliyomkabili yeye, basi wako waliofaidika nayo. Awali hakulijua hili kwamba kuna moto umeshawashwa chini kwa chini, kuna jambo limepangwa kumwangamiza yeye. Mhandisi wa jambo hili ni mtu aliyemheshimu na kumkinai. Alicheka naye na kumpa hata siri za ndani.
Hata kwenye josho la uwari wake, yeye ndiye aliyekamata kata, kisha kumimina maji ya tohara. Mara nyingi alimwita shangazi. Hiyo ndiyo imani yake. Yeye ni shangazi wa damu, hata ikiwa ni uongo hilo alimhusu. Atayajuaje yaliyopita? Tokea alivyolifumbua jicho na kufunguka milango yake ya fahamu, aliambiwa hivyo. Kwa nini asiamini? Hata kama ni mimi nisingelitia chembe ya shaka. Hakujua kabisa kwamba yeye ndiye mpinzani mkubwa wa jambo lake na siri ya upinzani wake anaijua yeye. Hakuliwazia hata mara moja wala sababu ya kumtuhumu yeye. Mara nyingi alikuwa akijiuliza, kwa nini jambo la ndoa kwa Fauzi lilikuwa zito? Kwake Fadia hili halikumshitua, alijua ni jambo la muda tu. Siku yake itafika, siku ya siku, vya mchana kuliwa mwiko. Hakika aliishi kwa msaada wa tamaa. Alikuwa akiendelea na mambo yake kama kawaida. Subira ikaupiga pingu moyo wake. Hata hakupata mshindoe, maskini. Hakutambua wala hakujitambua kama yeye ni mlengwa. Hakujua kwamba kuna mawe na mishale iliyolengwa ikimkusudia yeye. Ila bahati ndiyo iliyombeba akawa anaishi salama hadi muda huo. Hakujua kabisa nani atamtahadharisha. Hakuna na wala hatatokea. Nani amtakiaye mwenzake mema zama hizi? Si zama hizi, labda zama za manabii. Manabii wa ukweli walishushiwa Taurati, Injili, Zaburi na Qurani. Si wa leo wenye utashi wa tamaa zilizokalia vifua vyao visifurukute, wakakosa pumzi za kutenda haki wala kuichukia batili. Mambo yalipomwendea mrama, subira ikamshinda. Hapa aling'amua kitu akasema, hii si bure. Kisha kwanza akalia we. Kilio kilipomkifu alizidi kwa busara, akalia tena kwa kwikwi, lakini wapi? Hakuna hata mpita njia aliyemwonea huruma. Wenyeji walimkebei na kumfanyia inda, akapiga kelele, lakini kelele zake zikawa bure. Aliwapa watu sababu ya kujisemea, anani ni chizi maarifa asiyejua akifanyacho. Iliwabidi wamfanye kiziwi, kipofu na bubu. Atakijuaje akifanyacho? Labda akielekezwa atajua. Jambo ni maarifa. Roho yake ilimsokota ikasababisha uvimbe. Tezi la huzuni hatima yake ni kupasukia kwenye moyo na kutapakaa kwenye nyongo, ubongo na ini. Lilivurugika figo lililo mbali litasalimika bandama. Sababu ya yote haya ni nafsi iliyoikoroga roho. Kwa sababu ya ukaribu wa roho na viungo vilivyobaki vikapata maambukizi. Maambukizi yakawa kama ya korona au zaidi yake. Na litote, acha dau lizame tugawane mbao. Nafsi ya Fadia ilineneshwa na sononeko lake la roho. Nadhari ikamtuma aende huko huko, ikamwambia, nenda usisimame. Unaogopa nini? Usiwe mpuuzi. Simama, tetea haki yako. Nenda, unasita nini? Tena nenda haraka. Malaika yalimsimama, damu ikamchemka, ikamwenda kwa kasi, ari ikamuingia. Akaapa kwa Mungu na mtume atakwenda, litakalokuwa na liwe. Nzi kufa kidondani si aibu wala fedheha, ni katika harakati za kutafuta riziki zake tu. Akanyenyereka taratibu, nafsi ikamhoji tena, kuna umbali gani? Umbali gani huo baina ya Hurumzi na Funguni? Wenda ukarudi mate haijakauka. Nenda utarudi mate haijakauka. Punde akavaa baibui lake la Kituruki akaenda kule alikopata kibarua cha nafsi. Alipomuona Bifarashu akajitoa fahamu na kujibereua. Mama, natoka. Neno moja hakuzidisha hata sumni yake. Huyo Yupo kizingitini akitazama chochoro za kwa Saleh Madawa. Bifarashu hakumjibu chochote mwanawe licha ya kuanza kuchokeshwa na mabadiliko yake ya tabia. Ila nafsi ikasema, kulikoni? Ah, wacha yaende. Nafsi itabeba mangapi? Nitayaweza yote kweli? Nafsi yangu koma. Haya huja yakakaa, yakanawiri na kisha yakavunwa yakawa mabua. Nadhani ni wazimu wake tu ndio uliomfikisha hapa. Wazimu wa tunda ndio ulioparamia moyo wa Fadia. Si utamu tu, bali pia harufu na umbile la tunda. Hakusubiri kulikosa. Atalikosaje? Yeye ni mtoto wa mjini, mwana kindakindaki wa mji huu. Anaijua kila chochoro yake, anazijua chochoro zake kwa ghibu, kisha akaselemea usawa wa kaskazini. Kijua cha kaskazi kilisitiriwa na chochoro za mji mkongwe. Akajitia hamnazo, njia nzima haoni, hasikii hata salamu za marafiki zake, seuze wapita njia. Alipomaliza chochoro zote akaiona nyumba ya Faudhi. Sikubali abadan, ati mtu nihangaike naye usiku na mchana, mvua jua, nikamfunza mie ndiye mwalimu wake, kisha niasi? Haitawezekana. Ati mimi sina maana. Sasa nitamwonyesha kuwa mimi ni kisiki cha mpingo. Aka hivi huyu ananichukuliaje? Sina akili? Mpumbavu au mjinga? Mie ni mtu na akili yangu, si mbole kabisa. Kama mbwai na iwe mbwai tu. Fadia alilitongoa hili njia nzima. Njia ikawa ni bubu, ikamwachia ajifaragu. Mja ni stara, stara ndiyo inayoghumisha moyo wa Fadia. Mughuma wa kusalitika, na iwe Faudhi ameghairi kumpa stara, ni nani atamsitiri? Na iwe mkando atokee aseme amsitiri, huko siko kutangaza aibu. Atawezaje kuweka aibu zake nje kwenye macho kodo? Wote wakodoe, wambea waone, kisha warikodi. Wambea si watu wazuri tena hata kidogo. Wao ndio watangaza aibu za wenzao, wakaaibika wao. Hao ni kama vile wajumbe wakitaka jambo lao, lazima ione njia moja tu, ya pili ni aibu. Watu hawapendi makombo, licha ya kusikia halua haina makombo. Ila hili halikumuingia kwenye milango yake ya fahamu. Lisilobudi hutendwa, akalitenda. Akakunja mkono wake, akatumia kidole chake cha shahada, akagonga. Ngongongo, ngongongo. Sauti ya mwitiko hakuidiriki kwenye masikio yake. Akaongeza idadi ya vidole, mwisho ikawa kiganja kizima. Sauti ilipozidi kelele zake zilimzindua, zikamnyanyua, zikampa Farida neno la kusema. Ni nani asiyebakia nyumbani kwake saa hizi? Huu ni wakati wa faragha. Uzito wa lepe la usingizi lilimpa chuki kilo nzima. Mlo wa leo ulimshibisha na kumlegeza akawa rojo rojo. Aliona tabu kutoka kitandani. Shuka na kitanda zilimng'ang'ania Faudhi na yeye alizishikilia zisimponyoke. Kazi aliyoifanya haikuwa haba. Hivyo alifanya kumhurumia pia. Muhali ukamkumba. Hakuweza kumwamsha mume wake. Alichoka. Taabani hali yake. Kiasi achoke, jukumu lake alilitenda ipasavyo. Si hayo tu, uwajibikaji wa ujenzi wa taifa si suala la mjadala kwake. Njozi za mchana kweupe, njozi za alinacha, njozi ya usingizi wa vimbizi la mchana. Shibe hupumbaza, shibe hulevya, ukalewa na kulewalewa kwa ghururi za dunia. Ati shibe ni afya? Sina uhakika, ila najua tu wako washibao wakijilimbikizia maradhi. Ila pia ukiikosa shibe utapia mlo hautaacha. Lazima ukuvae na kukuganda kama ruba, utabakia kutapia mlo tu. Kisha utendwe jambo, jambo zaidi ya utumwa, utumike hasa, Uchoke kwa kuchoshwa na mambo ya watu na vitu vyao. Ila alifunzwa ukarimu, kujali na upole. Alifunzwa we hivyo, uzuri wake hakumfanya daima kuenenda na damu ya bilisi kwenye moyo wake. Farida binti Jamal akapachua kanga zake nyeupe zenye maua madogo madogo zilizobeba ujumbe mzito. Fungua mlango akatupa jicho, akamwona yule ambaye alimfanya kukunjua mipingo ya ngozi ya uso wake na kutabasa. Wewe huachi kulala mchana wote huu? Mambo yako bambam, alidakiza Fadia. Fadia aliaminishwa kuwa ni binamu wa Faudhi, mume wa Farida. Sio siri. Si leo, tokea utotoni mwao Fadia alimpenda Faudhi, na moyo wa Faudhi ulioza kwa Fadia. Kama sikanyakanya na mtimanyongo uliofanywa kwa kiwango kikubwa, walionekana kama mume na mke kitambo. Kauli ya mama yake ndiyo ilikuwa kikwazo kikubwa kwenye safari yake ya mapenzi. Neno asilolisahau, tafuta mama yako ukiwa utamuoa Fadia. Hakufai wala hutomfaa. Kikwazo hiki ndiyo mkwamo wao tokea uhai wake hadi leo akivinjari kwenye barzakhi. Hili liligeuka kijiba cha roho kwa Fadia. Kilimkwama kikakosa cha kukikwamua. Kilimwacha kikikereketa nafsi yake, hata akawa ni mtawaliwa wa visasi. Kisasi ni haki, ila kinajeruhi, na kweli kiliujeruhi moyo wa Fadia. Ila lilibaki siri kwenye moyo wake. Dalili chache zilijifichua nje ya mtima wake kwa kumpasia uso. Hakuacha kuonyesha ishara yake kila alipokutana naye. Kwa umbile la nje, Fadia alipendeza sana. Rangi ya ngozi yake ya kahawia, nywele nyeusi zifikazo kwenye unyayo, kisha zikamwaika mwaika chini zikatimu urefu wa futi 6. Mwonekano wa upole ulitandawaa kwenye sura yake. Ukimchunguza sana, shingoni pake ana alama ya kovu iliyotapakaa kutoka chini ya ndeo ya sikio hadi katikati ya tindi za mgongo. Hii ndiyo kasoro ya Fadia. Labda hii ndiyo sababu mama yake Faudhi kumchukia Fadia enzi za uhai wake. Huenda hii kovu aliiona ndiyo kasoro. Kadri anapofikiri huwaza. Ama kweli mtu hubadilishwa na vitu vidogo vidogo, kwani yupo mwanamme anayempenda mwanamke mwili mzima. Nafsi ya Fadia hujisaili mara kadhaa baada ya kupita kwenye uso wa kioo. Labda hapana. Wako wataalamu wa falsafa ya mapenzi husema mwanamme hupenda nusu nusu. Labda ndiyo hiyo nusu ya mwili wa Fadia ndiyo iliyomchukiza na kumkirihisha Faudhi. Jambo hili ndilo lililomfanya binti huyo kuwa kama mbogo aliyejeruhiwa. Aliliwania penzi kwa kani, lakini mwenye penzi akamghilibu. Baada ya kukosa jibu kutoka kwa Farida, Fadia aliongeza neno jingine. Oho, wifi, vipi huyo mume wetu yupo? Farida alitabasam kisha akajibu, mume wako na nani? Kama unamuulizia Faudhi, naona kama umenoa. Huyu ni wangu peke yangu, umesikia shosti? Kisha akaangusha kicheko kizito. Hahae. Oo, Na kuona tu unavyojihashua. Unataka ukweli leo nitakwambia. Nitausema wala sitakubakishia. Fadia alikuwa akimtazama Farida kama mtuhumiwa wa mauaji. Jicho lilimwangukia kwenye paji lake la uso. Farida akakiri kwenye nafsi, huku ni kupanda upepo na kuvuna tufani. Nafsi yake ikaroa majuto. Lau kama ana uzoefu wa haya, basi asingelithubutu kuwasha moto asiyouweza kuuzima. Ingawa uso wake ulikuwa ukitabasamu kuonyesha kwamba yupo kwenye maskhara. Moyo ulifukarika furaha, masihara yakatambua usaha, mambo yakawa timbwitimbwi. Wewe huwazi wewe?
Wewe ni mdoli. Vidole vya Fadia vikicheza-cheza karibu na paji la uso wa Farida. Hebu tazama, mtu ametoka Unguja akaenda Pemba, atafikaje Tanga kabla ya kumpata? Mdomo na masikio ya Farida yalikuwa wazi, yakishangaa na kusikiliza ulumbi wa Fadia. Tanga, Mombasa, Mamburui hadi Mpeketoni. He? Hujui humo mote amekataliwa, anajulikana uchafu wake. Kwa taarifa yako, mimi sina haja naye kabisa, nilimpenda hapo kale, si leo tena. Fadia alimjejea Farida. Jejeo likamgusa katikati ya mtima, kisha akatuna kama nyoka kobra anavyotaka mwaga sumu. Mdomo ukatamani kusema, ila nafsi ikamzuia. Analo la kusema mbele ya mjuvi wa mji mkongwe. Fadia akamvuta mkono Farida kwa nguvu, kisha akamnong'oneza, njoo huku nyang'au, si unaona mi mwongo? Si uamini? Ingia kwenye chumba chako, nenda kavute drawer la chini ya kabati, utaona ninachomaanisha. Farida alionekana kugeuza muonekano wa sura yake, akataka kupinga kutii amri ya Fadia, ila nafsi haikumruhusu. Ilimwamrisha, nenda. Kwa hakika shetani alimshinda Hawa, ashinde kwa Farida. Hakika nguvu zake ziliubamiza moyo na nafsi yake. Kisha akaingia chumbani, akamkuta Fauzi akigaragara kwenye kitanda, huku akikoroma kwa machofu. Alifungua drawer, akaikuta briefcase, akatoka nayo. Ilipoingia mikononi mwa Fadia, akaisasambua vya kutosha, vikaonekana vingi vya aibu na sifa, vipendwavyo na vya kuogofya. Kisha Fadia akamtupia chini ya miguu yake. Chukua hiyo, ni kumbukumbu yako. Macho yakamtoka, moyo ukatahayuri. Akasema, ala, kumbe. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata, Shetani wa Kibuki. Ulikuwa nami Fatia Abedi.